Mara nyingine matatizo ya kukosa umeme mahali fulani, mwenyekiti, ni kutowajibika tu. Mimi nimekaa maeneo fulani fulani, najua shida ya umeme. Umeme kutoka umbali kwamba kutoka Dodoma eti kufika Kiteto ndo kukosa umeme sio kweli. Na kama hilo ni tatizo, maanake walitakiwa walitatue. Siku amekuja waziri, makamu wa rais, walitakiwa wao wameshaanza kuweka mipango ya kuitatua. Lakini lingine ambalo sasa ndo tunampa Mheshimiwa Medard Kalemani, meneja wa TANESCO hapo, kwa majibu yake hafai kukaa hapa. Mwenyekiti, hilo si linatosha?
Hiyo sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Hafai. Sisi mpaka Jumanne atupe maelezo, lakini kama anaweza kumjibu mkurugenzi, anaweza akamjibu mkuu wa wilaya, halafu anaweza asipatikane, yani umeme haupo, yeye hapatikani. Huyu sio mtu ambaye anahitajika kwenye serikali ya awamu ya tano. Kwa hivyo kama atashindwa meneja wa TANESCO Kiteto atashindwa kutoa majibu kwa nini umeme hamna, hatumuhitaji ndani ya mkoa huu, wampeleke wizarani huko. Kama ni kwenda kusoma magazeti wizarani akasome, lakini hatuoni kama anawajibika kwa matatizo ya Kiteto.
Watu wasingekuwa wanalalamika. Leo watu wanaishi kwa mashaka. Sasa hivi tunarudi kwenye ule mfumo ule ule wa zamani, kutokuwa na uhakika wa nini? Wa umeme. Na kama ni mgao, wangeeleza watu ni mgao. Afu wao wanatoa matangazo kwamba tuko kwenye mgao, kwamba leo zamu yenu nyinyi ni usiku, ili wanayesaga mchana wasage mchana, wanayenyoa wanyoe mchana, wajue mapema kabisa kwamba tukanyoe. Lakini hatuelezi ukweli, na wasimamizi wenyewe hawasemi ule ukweli na hawashirikishi watu. Mtu unashindwa kwenda kusaga, maana jua mahindi yako mengine yatabaki mashine. Ukaenda kunyoa uwe na kofia ya kuvaa, maana saa yote umeme unaweza ukakata ukavaa kofia yako umenyolewa upande. Sasa hii imekuwa kila mtu akifanya jambo lake anafanya kwa wasiwasi.
Watu hawa mimi sijui wako wapi tena kama hawajamuelewa rais wetu mpaka sasa. Kuna watu wamesoma sana, we uliyebahatika umepata nafasi ya kazi kwenye serikali hii, hutunzi nafasi yako. Sisi tutakachokupa ni pole tu, maana mimi najua handgeta utaiona kwa RC, lakini full light itakuja kutoka kule. Sasa bahati yako si mbaya, hapo unapoonyeshewa handgeta badilika. Mimi langu hili hasa hapo unapoona handgeta, kwenye handgeta ukibadilika mambo ni mazuri. Kama hujabadilika full light ikija basi ubaki.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.